Tuwafike mahali tuliachia siku ya Jumapili iliyopita.
Na malafufike hato mbofarichira siku ya Jumapili irokira.
Maandiko ilisema kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7
Maandiko ganamba katika Wakorintho 5 mstari wa 7 ikiamba vivi:
ikasema hivi: jitakaseni mkatupe bali chachu ya kale, ili mpate kuwa donge jipya lisilotiwa chachu, kama mnavyopaswa kuwa.
zitakaseni mukatsuhe kure tsatsu ya kale, ili mpate kala madonge masha risiro mgizwa tsatsu ere vinajo mnajo paswa kala.
Maana
Kwa maana Kristo Yesu Pasaka aza goma kumbozwa kukala sadaka.
Kristo Pasaka yetu amekwisha tolewa kuwa sadaka. Tuliangalia mambo mengi Jumapili iliyopita,
Falola mambo manji Jumapili iriyokira fukingira ndani ya Biblia, fukitumbula tumbula maandiko, fukilola haha na ariaho,
tukaingia kwenye Biblia, tukachimbua maandiko, tukiangalia hapa na pale, kujifundisha tofauti ya madhabahu
kujifundisha tofauti ya madhabahu na dhabihu.
na dhabihu. Tukasema ya kwamba watu wengi katika Agano la Kale walikuwa wanatoa sadaka ya kondoo kwenye madhabahu.
Fukiamba kukala atuanji katika agano la kale were manamboza sadaka ya gonzi kwenye madhabahu.
Na tukasema ya kwamba watu wengi mpaka sasa huwa wanafikiria mahali hapa pameinuliwa, hii ni madhabahu.
Na ukiamba kukala atuanje hata vivi nikala manafikire tu azanulwa iye ni madhabahu, manamba rote ni madhabahu,
Wanasema pale ni madhabahu, hapapaswi kuchezewa.
kaza zikafa kuzazikirwa.
Lakini tulikuja kugundua katika Agano la Kale, tukaona ni kweli maandiko ilisema madhabahu ilikuwa na pembe 4, ilikuwa ya mraba namna hii, na ilikuwa inajengwa na mawe, na ilikuwa inajengwa na udongo, lakini juu yake kulikuwa kunawekelewa kuni na tena kuwekelewa dhabihu.
Lakini pakuzagundua katika agano la kapindi fukiona ni jeri maandiko gamba madhabahu were gana pembe ine were za vivi na were na kujengwa na mawe, were na jengwa na rolongo, lakini dzulu ya kwakwe were kunekwa kuni kisha kunekwa dhabihu.
Tukaona dhabihu ilikuwa ni kondoo, haikuwa pesa.
Fukiona ro dhabihu were ni gonzi, were si pesa.
Kwa hivyo Jumapili iliyopita tukaona dhabihu sio pesa, ni mnyama katika Agano la Kale.
Kwa hiyo Jumapili iliyokira fukiona dhabihu si pesa, ni munya katika agano la kale.
Tukasema dhabihu ilikuwa inatolewa ya mwana kondoo aliyekuwa ni safi, ama mnyama kama ndege, ama the bird, ndege kama pigeon, kwa wale watu ambao hawajakuwa na uwezo.
Fukiamba dhabihu were na mbozo ya mwana wa gonzi ambaye were ni musafi, ama munyama here ndege, ama ndege za vile pigeon aro atore kama kala na uwezo mbomo.
Na tukaangalia tukasema ya kwamba tukisema leo hii ni madhabahu, mahali mimi na mtumishi tumekanyaa, mahali dancers wamekanyaa, tukasema tukisema hii ni madhabahu, basi tutakuwa tunakosea, kwa sababu mimi si kuni, na tena wale ambao wameimba hapa na kudansa hapa wao si kuni, na tukasema pia wao si mwana kondoo.
Fukilola fukiamba kukala fukiamba vivilero gani madhabahu atuanze imira sisi watumishi atomo dansa zima za imira ukiamba tigaga ni madhabahu be ndakafuna kosera meno sikuni kisha naro madzebana kudasia ao sikuni na fukiamba pia ao siana magonzi alikwe Yesu
Bwana Yesu asifiwe. Nauliza wale wamesimama waweze kuketi.
na uzaro madze imira na kukelesi visho bai fukishama fukiona kumbe
Hivyo basi tukasoma tukaona kumbe Agano la Kale lilikuwa na mambo mengi.
agano ra kapindi rakala rina mambo manji atuwere manamboza sadaka ya ng'ombe,
Watu walikuwa wanatoa sadaka ya ng'ombe, sadaka ya ngonzi,
gasadaka ya magonzi
ili wasamehewe dhambi.
ili masemewe dhambi
Wale wamesimama wanasumbua yule mama wa keti, kwa sababu ninataka tuweze kukazua kitu kimoja.
aroma zemira makelesi kwa sababu na malafulole kitu kimwenga.
Hivyo basi tukaona katika Agano la Kale, ili dhabihu iweze kutolewa, kulikuwa na mtu anaitwa kuhani.
Visho bai fukiona katika agano la kapindi ili dhabihu nimekumbozwa were kuna mtu anaitwa kuhani.
Yule kuhani alikuwa Mkorino, alikuwa anavaa kilemba, alafu anavaa nguo mrefu, alafu anaenda pale anatoa ile ngondu, anaotoa na kuwa sadaka.
Yuye kuhani were ni mukorino, were anavala kiremba, alafu anavala rigorire, alafu anaenda hariaho anamboza rori kondoo riro rigonzi rinakala sadaka.
Tukasema katika Agano la Kale hawa watu walikuwa wanaachilia kitu fulani, na tukasoma tukaona mwana kondoo alifananishwa ama alikuwa ni kivuli cha Yesu, na tukasema mwana kondoo aliyekuwa anatolewa
Fukiamba katika agano la kale atu were manarichira kitu fulani na fukisha mafukiona mwana wa kondoo wafananishwa ama were ni kivuri cha Yesu. Na fukiamba mwana gonzi arekala na mbozwa.
Atolewe akiwa kama pesa.
Sikukala were ni ambozwa kalero kwamba ni pesa.
Alikuwa atolewe akiwa kondoo halisi.
Were ni ambozwa kukalero kwamba ni gonzi.
Anatolewa ng'ombe halisi,
Anambozwa ng'ombe halisi, ndege halisi.
ndege halisi. Ulikuwa unaenda kama una pesa huna kondoo, unanunua kondoo gonzi na unakuja unaileta kwa kuhani.
Were unenda kala una pesa ama kuna gonzi, unagula gonzi na unamrehero hakuhani. Nikiamba fukiamba
Tukasema kabila 12 za wana wa Israeli.
kabila zizi 12 za ana Israeli.
Nimesema namna gani? Kabila 12 za wana wa Israeli.
Nizamba kabila 12 za ana Israeli.
Katika kabila hizo, kabila moja ndiyo iliyofaulu kuweza kuwa kutoa makuhani na kutoa Walawi.
Katika kabila zizo, kabila mwenga iyo ndoro faulu kudima kumboza makuhani na kumboza Alawi.
Hivyo basi, katika system ya Agano la Kale,
Vizho bai katika zi system za Agano la Kale,
tribes zingine kabila 11 walikuwa wamepewa amri ya kutoa mafungu ya 10 ili waweze kusustain ama waweze kuweka huyu kuhani na familia yake,
ziro kabila zosini 11 wale mapewa amri ya kumboza mafungu ga 10 ili madime kumwika yu kuhani na familia yake, kwa sababu kuhani were
kwa sababu kuhani alikuwa hapaswi kulima, hapaswi kuwa na shamba, sababu kazi yake ilikuwa ni kushughulikia sadaka kila siku.
kapaswa kurima, kapaswa kala na munda. Kazi ya kwako were ni kushughulikira sadaka kila siku.
Na nikawaambia hapa, wana wa Israeli hawakuwa watu wawili.
Na nikiambira ana Israeli were si atu aire,
Wana wa Israeli walikuwa zaidi ya 5,000.
atu ana Israeli were ni zaidi ya atu 500, zaidi ya 500.
Walikuwa wangapi wapendwa? 5,000.
Oh, 5,000, 5,000.
Zaidi ya watu wangapi? Tukasema watu 5,000, watu 5,000 wakifanya makosa wanakuja kutoa sadaka, na kila mtu awe na buzi ama.
Fukiamba ano atu 5,000, atu 5,000 makenda makosa manze makimboza sadaka, na kila mwenga akala mbuzi ama gonzi.
Tukasema ya kwamba kuhani na Walawi walikuwa wanachukua muda mrefu sana,
Fukiamba kukala kuhani na Alawi were manahala muda mure sana
wanachinja kondoo hizo za watu 5,000.
manatsinza zizo magonzi gatu 5,000.
Kwa hivyo kwa Walawi na makuhani hawangekuwa na nafasi ya kufanya kazi nyingine,
Kwa Alawi na makuhani were kama na nafasi ya kwenda kazi nyingine,
kwa sababu walikuwa katika madhabahu
kwa sababu were na kwenye madhabahu makimboza sadaka za kuochwa.
wakitoa sadaka za kuteketezwa. Tuko pamoja mpaka hapo?
Fuhamwenga taho fuhamwenga rero namane kuhirike
Tuko pamoja mpaka hapo? Leo nataka kunikupeleke ili tuweze kuona Pasaka maana yake.
ili fulole mana ya Pasaka mana nini.
Kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 4 mpaka 7.
Kitabu Kumbola 12 mstari wa 4 mpaka 7.
Kitabu cha Kutoka 12 14 14 mpaka 15.
Kitabu Kumbola 12 14 mpaka 15.
Na siku hii itakuwa, wacha tuanze mstari wa 4.
Na siku hii richafanze mstari wa 4.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba wake na watwae mwana kondoo mmoja
Na ikikala ni atu a nyumba ni achache kwa mwana kondoo, beye na jiraniwe ariye karibu na nyumba na mahale mwana gonzi mwenga
kwa kadri ya hesabu ya watu,
kwa kadri ya hesabu ya watu,
kwa kadri ya ulaji wa kila mtu,
kwa kadri ya ulaji wa kila mwenga.
ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Kwa vizho ndizho mndizhoenda hesabu ya kwenu kwa hiyo mwana gonzi.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila,
Mwana gonzi wenu aikala kana ila,
mume na awe mume, kondoo wa kiume, awe kondoo wa kiume wa mwaka mmoja.
akale gonzi wa kilume wa mwaka mwenga.
Mtamtwaa kondoo huyo au mbuzi huyo, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika mimo
Mundamumboza gonzi riro ama mbuziye, na hao mandahala baadhi ya damu ya kwakwe na kuingiza katika mimo
ama katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami Wakati malaika wa kifo ataiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapite pigo lolote likawaharibu nitakapoingia nchi ya Misri.
ama katika ziro nyumba mndizokala mumo, na mino Wakati malaika huyo wa kifo akionero damu, nindakira dzulu ya kwenu, lisiakirire pigo rorosi rikanonga nikanzaingira katika nchi ya Misri.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu
Na siku hii indakala ukumbusho kwenu, nani mundaende kale ni kale ni sikukuu kwa Bwana,
kwa Bwana. Mtaifanya sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
mundaenda sikukuu katika vizazi vya kwenu vyose kwa amri ya milele.
Mtakula mikate isiyotiwa chachu muda wa siku 7.
Mundarya mikahe isiyoingizwa tsatsu kwa muda wa siku 7.
Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba yenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo atakatiliwa mbali na Israeli.
Siku ya kwanza mundu tsatsu yosene isikale kwenye nyumba za kwenu kabisa, kwa sababu mtu yeyote anderya mukahe urio tsatsu anguro siku ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo andakatiliwa mbali na Israeli.
Hiyo ilikuwa ni mawaidha iliyotolewa wana wa Israeli wakiwa Egypt
Hiyo wore ni mawaidha iliyombozwa ana Israeli makala Egypt kabla bado kamanza kombolewa.
kabla hawajakombolewa. Ninataka twende na wewe polepole.
Na malafende mimi nawe pore pole.
Katika Israeli walikuwa ni wengi, na wakati ilifika wa kutolewa Egypt,
Katika Israeli were ni anji, na wakati ilofika kombola Egypt, hey, nyinyi watoto tokeni huko.
jambo la mwisho, Jambo la mwisho, jambo la mwisho, mtu asaidie wale watoto warudishe hapa ndani.
Jambo la mwisho, jambo la mwisho, jambo la mwisho,
Jambo la mwisho, jambo la mwisho lililofanyika ama pigo la mwisho
jambo la mwisho lililohendeka ama ripigo la mwisho were
lilikuwa ni mtoto wa kwanza wa kiume
ni mwana wa kwanza wa kilume afe.
au akufe. Umeelewa sasa?
Zele wafikara.
Hivyo basi Mungu akawaambia wana wa Israeli
Vizho bai Mulungu akiambira ana Israeli kukirira kwa Musa, akiambira vikara,
kupitia kwa Musa, akawaambia sasa, mimi sitaki kuangamiza wana wa Israeli, ninataka kuwa pass over, nataka kuwaruka, yani niruke hiyo nyumba niende ile.
mino senzi kungamiza ana Israeli, na mala na maniaruke, yani niruke zizo nyumba niziruke ruke.
Hapo ndipo jina Passover lilitoka.
Hao ndoro dzina ra kuruka ruka ndoro rombola.
Umeelewa?
Mzaelewa vikara.
Hapo ndipo jina Passover
Kwavo dzina ra kuruka ruka hao ndoro romborero.
lilitoka, ndio jina likakuja Pasaka.
Ndoro dzina rikiza Pasaka.
Sijui kama umenielewa sasa.
Simea kama mzanielewa.
Jina Pasaka ni jina limetoka kwa Greek, kwa Ibrania pole, ambalo linamaanisha kuruka, kuruka.
Dzina riri ra Pasaka ni dzina mbora kwa Griki, kwa Ibrania, ambao linamaanisha kuruka, kuruka.
Umeelewa? Passing over.
Yani kuruka.
Kama nyumba ni hizi ziko laini,
Yani zizi nyumba vizira ilaini,
unaruka hii unaingia ile.
unaruka hii unangreria.
So wana wa Israeli waliambiwa wachukue kondoo wapake katika mimo ya milango.
Kwa hivyo na Israeli mambo mahale gonzi mahake katika ile miryango.
Mimo ya milango ilikuwa ni vipi?
Mimo miryango na menya were ni hijo.
Huu ni mlango.
Uni muryango.
Nataka tuende polepole kwa sababu nakufundisha. Huu ni mlango.
Uni muryango.
Alafu katika mlango huu kuna mlango, hapa ndipo unaingia.
Sasa katika muryango huu hao ndo nangira.
So hapa kuna ile stand ya mbili ambayo inasimamia mlango.
Aho ana zero standi mbili zemba zinemiro muryango.
Walikuwa wapake hapa damu, wapake upande huu damu, na wapake hapa juu damu.
Wore ni mahake ya damu. Mahake upande udamu. Mahake na rodzulu damu.
Hii ilikuwa inaachilia msalaba wa Yesu ukichora.
Iyo wore inarichira msalaba wa Jesu.
Ilikuwa wakipaka damu hapa, wapake damu hapa, na wapake damu hapa.
Wore makiaka damu haha. Makiaka damu haha. Makiaka damu hari aho.
Ukichora hii inatoa msalaba wa Yesu.
Ukichora hiyo unambola msalaba wa Jesu.
So Pasaka ilikuwa inaachilia kufa kwa Yesu msalabani.
Kwa hiyo Pasaka wore narichira kufa kwa Jesu msalabani.
Sijui kama umepata ufunuo.
Simeka zapata ufunuo.
So jina Passover ilikuwa inamaanisha Yesu ambaye ndiye mkombozi, wale watu watakaomwamini na waingie ndani ya Kristo kupitia damu yake, wakati dunia itakuwa inaangamizwa, wao hawatauawa.
Kwa hivyo jina Pasaka were na maanisha Jesu ambaye ni mkombozi aro tumbo mandamwamini na mangire ndani ya Jesu kukikira damu ya kwake, wakati dunia nakenangamizwa au kamanda lagba.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mpigire Jesu makofi
So jina Passover likatoka mahali pale.
Kwa vivyo dzina rikimbola hatu hari yaho.
Kumbuka, waliambiwa wachinje dhabihu ya mwana kondoo ambayo haina mawaa, ambayo haina chachu, kwa sababu Kristo alikuwa yeye mwenyewe hana dhambi.
Kumbuka mambo matsinze dhabihu ya mwana gonzi ambao kaina mawaa, kaina tsatsu, kwa sababu Yesu Masihi were niye mwenye kana dhambi.
So mwana kondoo anakuanga innocent.
Kwa vizho mwana gonzi
Anakuanga mtu ambaye hana shida mingi.
anakala mtu mwembe kana tabu nyinji.
Ukimwambia nenda hivi, yeye hana nini, anaenda.
Ukimwambia enda kuno, iye anaenda kana tabu.
Lakini buzi ukiambia enda huku, inataka kuruka huku ikale matawi.
Lakini mbuzi ukimwamba enda kuno narukwa kuno mala kure nyasi.
So ile buzi, ile kondoo, sorry, ilikuwa inaachilia Yesu atakuja
Kwa vizho rogonzi were narichira Jesu andaadza, Jesu andakudza kufa msalabani
kufa msalabani akiwa amejitolea kuwa kama sadaka.
kukala ndadzimbozera here sadaka.
Yesu ndiyo dhabihu ambayo imenenwa katika Agano la Kale kwa njia ya kivuli.
Jesu ndiye dhabihu ambayo izanenwa katika agano la kapindi kwa ngira ya kivuri.
Okay. Kuna mgeni ameingia leo,
Kuna mjena zangira rero
anaweza kuwa hataelewa ni nini nazungumzia.
andakala kandeliwa ni nonche ambacho nakinena.
Ukiweka mkono wako kwa jua,
Ukikora mkono waro yenye zuwa
ninaomba rafiki yangu usimame pale.
navoya rafiki msenangu imehareo na mala nikufundishe kitu.
Nataka nikufundishe kitu. Simama pale karibu pale katika kila mtu akuone.
Hao ima hao zuwani hao kila mtu ako.
Ukisimama hapo, una kivuli kinachokufuata pale.
Ukimaho suna kivuri kinakutoa.
Hicho kivuli ni mtu halisi.
Kile kivuri ni mtu halisi.
Hicho kivuli ni mtu halisi.
Kile kivuri ni mtu halisi.
Katikati ya kivuli na huyu,
Kaika ya kivuri na yuya.
kama wewe ni mrembo unatafuta mume
Kala murembo murembo atafuta mulume.
na umepata mwanaume mzuri kama huyu, na kati yake na kivuli, utachagua nini?
Unaweza pata mwana mulume mudzo za yono. Na kaiya kwakwe na kile kivuri. Unatagula none?
Utachagua nini?
Unatagula none?
Utachagua kivuli ama mwanaume?
Unatagula kivuri ama mwana mulume?
So Yesu Kristo alinenwa kwa njia ya kivuli katika Agano la Kale mpaka wakati utakapotimia akuje yeye mwenyewe ajitoe msalabani ili aweze kuonyesha picha halisi.
Kwa hivyo Yesu Masihi waneno kwa ngira ya kivuri katika agano la kapindi mpaka kawa katunde pimira aze iye mwenye azimboze msalabani ili adime kumboza picha halisi.
So Agano la Kale linazungumza wokovu katika kivuli.
Kwa hivyo agano la kale inazungumzia wokovu katika kivuri.
Kondoo ilikuwa inaachilia Yesu.
Gonzi were narichira Jesu.
Dhabihu ya kondoo ilikuwa inaachilia Yesu.
Dhabihu ya gonzi were narichira Jesu.
Mafungu ya 10 ilikuwa inaachilia Yesu.
Mafungu ga 10 were narichira Jesu.
Mafungu inaitwa first fruit
Mafungu ganaifuwa garo ga were narichira Jesu.
ilikuwa inaachilia Yesu. Tutakuja kujifundisha polepole, usiwe na mbio.
Funda kuzazifunja proporoska na mali.
Lakini nazitaja hizo vitu ili uelewe.
Lakini nazianza vivyo vitu vyelewe.
Wakati Yesu ambaye ndiye picha halisi alipokuja, kivuli kilikosa maana.
Wakati Jesu ambaye ndio ni picha halisi aliyokuja, kiro kivulivuli chako samana.
Umeelewa sasa?
Nzelewa vikara.
Umeelewa sasa? Ndio unaona, asante, unaweza kuketi.
Uzelewa.
Ndio unaona, kwa sababu hawangeelewa kuhusu Yesu,
Santa. Ndio maana unaona kwa sababu kama mangemanyira kuelewa Jesu mangelewa ngozi.
wangeelewa ngozi. Wangeelewa ngozi kwa sababu walikuwa hawajaokoka.
Mangelewa ngozi. Kwa sababu bore kama zamwekokoka.
Oh, kama unaandika, andika ya kwamba wanafunzi wana wa Israeli hawangeelewa kuhusu wokovu sababu walikuwa hawajaokoka.
Kala unaandika, ndika kukala ana Israeli kama ngaelewere kuhusu wokovu kwa sababu bore kama zokoka.
Hawakuwa wamefanya nini?
Okoka.
So kile wangeelewa peke yake ni kuhusu ng'ondu, ngozi ambayo sasa inachinjwa, ipakwe hapa na hapa na hapa.
Kiroma ndichoelewa hakeye ni kuhusu ngozi ambayo vivi inatsinzwa iyakwe haha na hario na hariahu haha, haho na haho na hao ndo muriango riho.
Ilikuwa ni wapi na wapi? Hapa, hapa na hapa na hapa, ndio mlango huko. Hebu nitazame kwa makini. Tazame kwa makini.
Hebu lilola kwa makini.
Ukisimama hapa, alafu ukiweka mikono yako hivi,
Ukima haho alafu kika mikono yo vivi,
utaona inatengeneza msalaba wa Yesu.
undone natengeza msalaba wa Jesu.
Hivyo basi wapendwa, walinena kuhusu kufa kwa Yesu kwa njia ya kivuli ya damu na wanyama.
Vizho baya henzwa manena kuhusu kufa kwa Jesu kupangira ya kivuli ya damu na nyama.
Kama umepata kitu sema amen.
Kwa zapata kitu amba amina.
Kama umepata kitu sema amen.
Kwa zapata kitu amba amina.
Hivyo basi wapendwa, sadaka haikuwahi kuwa pesa.
Vizho baya henzwa sadaka kaiwairo kala pesa.
Mafungu ya 10 haikuwahi kuwa pesa.
Mafungu ga 10 kaikare
Katika Agano la Kale, madhabahu haikuwa hii, ilikuwa ni ile ya kujengwa na mawe na unatengeneza mahali pa kuwekelea kuni.
Katika agano la kapindi madhabahu kagarire gaga ni gari wore gana jengwana gaga mawe gonya anatengezwa watu wako kwa kuni.
Umeelewa kitu?
Uzaelewa kitu?
Umeelewa kitu?
Uzaelewa.
Sasa wacha tuende polepole.
Vikara richafende porepore.
Tusome kitabu
Shome kitabu cha Kumbola 16 mstari wa 12 mpaka mstari wa 13.
cha Kutoka 16 mstari wa 12 mpaka 13. 12 mpaka 13.
12 mpaka 13.
Yesu akawajibu.
Yesu akiajibu.
Kitabu cha Kutoka.
Kitabu cha Kumbola.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Sio Yesu akawajibu. Hii imepanda sana. Hey, hallelujah.
Alikwe Yesu.
Nataka tusome mahali pengine.
Tunamala kushomea watu wengine.
Nataka tusome kitabu cha Kutoka
Kitabu cha Kumbola
16
16
mstari wa 12.
Mstari wa 12.
Nimeyasikia manunguniko yenu
Zangasikira manunguniko gakwe Ya ana Israeli.
ya wana wa Israeli. Haya sema nao.
Haya nena nao.
Ukinena wakati wa jioni, mtakula nyama.
Ukinena wakati wa dziloni, Mundare nyama.
Ambia jirani yako mtakula nyama.
Mwambie jirani undare nyama.
Mtakula nyama.
Undare nyama.
Hapo ndipo watu walianza kusherehekea Pasaka na nyama.
Hawa watu vikari ndo maranza kusherehekea Pasaka na nyama.
Mtakula nyama.
Mundare nyama.
Haleluya.
Alikwe Yesu.
Tumesema mwaka ujao katika conference yetu tutakula nyama.
Fudzamba mwaka ujao katika hii Pasaka ya kweho fundare nyama.
Tutakula nini?
Nyama.
So akawaambia mtakula nyama.
Kwa vicho akiambira mundare nyama.
Na wakati wa asubuhi mtashiba mkate.
Na wakati wa madzacha mundashiba mkahe.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Nani mundamanya ya kukala mimi ndimi Bwana Mulungu wenu.
Ikawa wakati wa jioni, wale wakakaribia, wakafunikiza kituo, Na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo.
Ukikala wakati wa dzilo, aro makikaribia, makifinikiza kituo. Na wakati wa dziloni mande zosi zikala dzulu ya kituo.
Katika Agano la Kale, hawa wadugu walipewa mkate.
Katika agano la kapindi, ndugu Mapewa mikahe.
Kama unasoma vizuri, kama unasoma pale, kwa sababu ya masaa, ukisoma hiyo 16, 12, 14 mpaka 20,
Kalo nashoma haho, ni kwa sababu ya Shoma hiyo 16, 10.
Musa akawaambia, kesho ni siku ya Sabato, okeni mkate mnaotaka kuoka,
Musa akiambira, machero ni siku ya Sabato, karani mkahe wenye mala kuoka, lakini siku ya Sabato Kana mukahe ndio kuza.
lakini siku ya Sabato, hakuna mkate utakuja. Ni muoke chakula nyingi,
Mwoke chakula kinji,
chukue chakula nyingi kulingana na familia yako,
uhale chakula kinji kulingana na jamii yako, Kwa sababu siku ya Sabato chakula kakenda kuza.
sababu siku ya Sabato chakula haitakuja. Wao wazee, watu wa Israeli walimtetesha Mungu wakiwa jangwani, wakamwambia Mungu, umetufanya tukufe huku,
Atumia atu wa Israeli mamtetesha Mulungu maikala kuro jangwani, makimwambira Mulungu, udzafuenda fufe kuku,
hata unatupea tu mili moja.
Yento nafupa no mwenga mkahe mwenga.
Huko Egypt tulikuwa at least tunakula nyama.
Ko Egypt were funare nyama.
Tulikuwa tunakula nyama tunatosheka.
Were funare nyama funatosheka.
Wewe huku unatukaushia.
Wewe kuna mbona unafuka ushira?
Sasa huku jangwani tutakula nini?
Vikara kuna jangwani kuna fundaria.
Mungu akasikia manunguniko yao, akawapea mkate na nyama.
Mulungu akisikira manunguniko gakao, akiapa mikahe Na nyama.
Na nini?
Mkahe na nyama.
Ukichinja nyama,
Ukichinja nyama,
sorry, ukichinja,
ukichinja,
okay, wacha tuende pole pole ndio uelewe.
Haya, ngoja fende pole pole ili uelewe.
Nyama inaitwa nyama kwa nini?
Nyama Inaitwa nyama kwa nini?
Ha? Mbona hauiti kondoo anayetembea nyama?
Mbona kwiha gonzi renye mbona natsembera nyama?
Ushawahi mtu anasikia ile ni nyama yangu.
Iro nyama ya kwangu.
Ikikula matawi.
Kuna nare magari manyasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Alipa Yesu.
Eti unalisha mbuzi nasema ile ni nyama yangu.
Ati unarisa mbuzi unaamba iro nyama ya kwangu.
Ushawahi sikia mtu akisema hivyo?
Wasikira mtu akiambajo.
Lakini ikifa ikichinjwa inabadilika jina.
Lakini ikitsinzwa inabadilika kwa nyama.
Inaitwa nini?
Nyama.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Pigire Yesu makofi madzo.
Hii nyama waliopewa hapa ilikuwa ni kondoo.
Hii nyama mariyopewa were ni gonzi.
Na huyu kondoo alikuwa anaachilia Yesu.
Na riri gonzi were anarichira Yesu.
Alipewa nyama wakala.
Wapewa nyama makiria.
Na hii tabia ya kwenda kwa harusi na kukimbilia nyama ilikuwa kutoka kitambo.
Hii tabia ya kwenda kuro marusi na kuchimbira nyama yakala kapindi sana.
Watu hawatakangi kuja kanisani, wanakaa mbele hapa.
Atu kumene kuzakasema ngale se hambere.
Wanaogopa kuja hapa kukaa mbele.
Mana go hakuzakele se ha.
Kwa harusi.
Kwenye harusi.
Kwa harusi.
Kwenye harusi.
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 Kila mtu aseme harusi.
Kila mtu ambe harusi.
Kwa harusi.
Harusi.
Ama kwa birthday.
Ama kwenye party.
Wakati kuna katwa keki.
Wakati kala kuna toswa yo keke.
Watu wanajaza viti za mbele hapa.
Atu mazaza zaza jofi mbele mbele.
Kwa sababu kule nyuma inaweza isha.
Manake kuro nyuma vinati makugoma.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Pikire Yesu makofi maji.
Watu ni wa ajabu.
Atu ni ajabu.
Kutoka kitambo.
Kula kapindi.
Watu ni wa ajabu.
Atu ni ajabu.
Kutoka kitambo.
Kula kapindi.
Kwa hivyo kikapindi ni kitambo. Oh, asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiambia watu ya kwamba utachinja nyama
Ukiamba atu kalonda tsinza nyama.
na uweke hizo nyama hapa
No zikeza za nyama.
na useme ya kwamba unataka kugawa,
Ndo wambe kama malenzi gaje zizi.
hautaambia watu songeni mbele.
Ah, kundambira atu songerani kuno mere.
Utaambia songeni hapa mbele.
Kunda wambira kala songerani.
Wao wenyewe wanasongaga bila kuambiwa.
Oye kare mana songera karta bila kumbira.
Sababu wanataka kula nyama.
Kwa sababu mala mare nyama.
Halo? Hivyo basi wakapewa nyama.
Visho bai. Makipewa nyama.
Wakala mpaka ikatokea kwa mapua.
Makire na barana kupulani.
Ukisoma 16 mpaka kutoka 1,
Ukisoma 16 mpaka
walipewa nyama ilitoka juu.
yani mapewa nyama yambo la zulu.
Mkaambia, oh, ni nyama mnataka?
Ni nyama ndo mna mala.
Mnafikiria siwezi kuchinja?
Mnaona sisi makutsinza nyama.
Mimi nitachinja mwenyewe na nipike mwenyewe.
Mimi ndatsinza mwenye. Na nigite mwenye.
Kazi yenu ni kukula.
Kazi ya kwenu ni kuria.
Mungu akashukisha nyama zikiwa tayari tayari.
Mulungu akitimisha nyama. Zikala zitayari tayari.
Wana wa Israeli wakafurahia.
Na Israeli makifurahia.
Wakala nyama.
Makiria nyama.
Wakala nyama.
Makiria nyama.
Wakala nyama.
Makiria nyama.
Wakala nyama.
Makiria nyama.
Mpaka zikaanza kutokea kwa mapua.
Mpaka zikaanza kubela kwenye pula.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Walikula.
Maria.
Usiwe na tabia kama hii bwana.
Usikana tabia zai Bwana.
Unapewa mahamri unakula yote.
Uona pa mambo na garagose.
Alafu unarudia unasema hukupewa.
Alafu unaona bakala sipewe.
Hii tabia ni ile ya kibuzibuzi
Iro tabia niro ya no nefiwaze.
Vingozi.
Nguluwe nguluwe na batabata.
Batabata na nguruwe nguruwe.
Nguluwe nguluwe na batabata.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwe Yesu.
Katika picha hiyo
Katika hiyo picha hiyo matimishirwa zizi nyama na mikahe ambao watima Kumbola zulu.
walishukishiwa nyama na mkate ambao ulioshuka kutoka juu. Wapendwa, kwa nini walishukishiwa mkate na nyama?
Aenzo. Bwana ni matimishirwa mkahe na nyama.
Kuna mtu wako hapo katika mstari wa 16
Hana mtu mwenye ambao mstari wa 16 Mwenye makufushomera kare ho.
ambaye anaweza kutusomea tayari hapo? Kuna mtu yuko hapo tayari?
Hana mtu mwenye ambao hao kare.
Nataka atusomee yeye mwenyewe kwa Biblia yake.
Na malafushomere Iye mwenye kwa Biblia yake.
Nataka tusomee kitabu cha tumesoma soma 14 na 15.
Na malafushomere Shoma 14 na 15.
Aha. Soma.
Shoma.
Inasema
Inamba.
Wakati umande ulipoondoka.
Wakati umande ulioka.
Aha. Aha.
What is it?
Aha.
Because they did not know what it.
Wakaangalia wakaona vitu vinakaa nyeupe nyeupe.
Makilola makiona vitu vinakala jaruhe jaruhe.
Wakaulizana hii ni nini?
Makiozana vino ni nini?
Sababu hawajawahi ona. Alafu
Kwa sababu kama zambukuona.
So Moses told them,
Musa akawaambia,
Musa akiambira,
this is the bread the Lord has given.
Oh, hii ndio mkate
undo mukahe
ambao Mungu amepeana.
Ambao Mulungu azapeana.
Alafu
The Lord has commanded each one of you
na Mungu amewaamurisha kila mmoja wenu
Na Mulungu azamurisha kila mwenga wenu
must gather what he needs.
Na anapaswa akusanye kile anahitaji.
Akusanye kiro ambacho anahitaji.
Underline kuhitaji.
Pigira mstari kuhitaji.
Sio zile anataka.
Si zote ambazo anamala.
Kuna tofauti ya kutaka na kuhitaji.
Kuna tofauti ya kumala na kuhitaji.
Kunywa maji, kukula chakula kama mkate na lunch, hayo ni mahitaji.
Alwa mazi are chakurya kala mkae na gago ni mahitaji.
Kutaka kununua gari, hiyo ni kutaka.
Kumala kugula gari hiyo ni kumala.
Unaweza kukaa bila gari, lakini huwezi kaa bila kukula.
Wadima kukala bila gari. Lakini kudima kule si bila kurya huko.
So kuna tofauti ya kutaka na kuhitaji.
Kwa hivyo kuna tofauti ya kumala na kuhitaji.
Nataka unielewe.
Na malonielewe.
Mungu aliwapa mkate na akawaamurisha wakusanye kulingana na kile wanahitaji.
Mulungu wapa mukahe na kiamurisha makusanye mwingana kile ambacho manahitaji.
Ungekuwa mrafi ukusanye nyingi, zile hati za wiki tatu zilikuwa zinatoka mabuu,
Ungekala muroho ukusanye vinji eti za wiki tano wala zinambola mabulu,
kwa sababu wewe umeenda kinyume.
kwa sababu uweza kwenda kinyume uzakala kwamba
Ilikuwa ni chakula ya siku moja na unachukua ya kukutosha hiyo siku.
ni chakula cha siku mwenga unahala cha kukutosha cha hiyo siku tu hake.
Ikifika hii siku nyingine, sio kama vile tunaendanga unasema mimi watu ukiwacha kuwagawia chakula wanachukua hii, mimi sikupata, unaweka ingine, unaweka ingine.
Ikifikia siku nyingine unamanya kuna watu wengine kwa na gajira chakula unaona sipate.
Ungefanya hivyo katika Agano la Kale,
Ungeenda vijo katika agano la kapende.
ikifika hiyo siku na zile ulichukua jana
Ikifika hiyo siku na vile halazana shose vinanongeka.
zote zinaharibika. So inakuwa ni hasara.
Inakala ni hasara.
Ndio maanake walikuwa wanachukua kulingana na kile umehitaji.
Ndio maana wale manahala kulingana kivyao cha mama zahitaji.
Ni nini maana yake hii?
Ni nani maana yenu?
Ni nini ilikuwa inazungumziwa hapa?
Ni nani chenye wale kina neno mahano?
Ni nini Mungu alitaka kuwafundisha wana Israeli?
Ni nani chenye Mulungu anamala kuwafundisha na Israeli?
Kwa nini wapewe mikate?
Pano ni hapeno mikahe.
Kwa nini wapewe nyama?
Kwa nini mapewe zino nyama?
Leo ni siku ya Pasaka na ninataka ujifundishe kitu.
Hii siku ya leo siku ya Pasaka. Na malonzi fundishe kitu.
Kitabu cha Yohana 6 mstari wa 26.
Kitabu cha Yohana 6 mstari 26.
6 mstari wa 26.
6 mstari wa 26.
Wacha tuanze mstari wa 26.
Richa kwanza mstari wa 26.
Yesu akawajibu akasema, amina amina nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula mikate.
Yesu akajibu akiamba, amineni amineni naambira, ninyi mnanitafuta si kwa sababu eti mwaona ishara, kwa sababu eti mwaria mikahe.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Kulikuwa na shida tena ya kukula.
Were kuna shida geri yako.
Watu wana shida ya kukula.
Were kuna shida ya kuria.
Watu walifuata Yesu kwa ajili ya mkate.
Atuma mtu wa Yesu kwa ajili ya mikahe.
Najua ya kwamba wewe hujakuja kwa ajili ya mkate,
Na manye ukuzira kwa ajili ya mkahe.
lakini nataka ujifundishe kitu kutoka kwa mkate.
Lakini amalozi fundishe kitu kumbala kwa mkahe.
Si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate na mkashiba.
Si kwa sababu mwana ishara, ati kwa sababu marero mikahe na mukikuha.
Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika.
Musikiendere kazi chakula cha kuharibika.
Mkate ni wa kuharibika.
Mukahe ni wa kunongeka.
Mtu akaniuliza, mchungaji, unatualika kwa conference, je, unapika chakula?
Mtu akinuza, mtumishi, unafalika kwa kwenye mkutano, John akita chakuria kwa sababu malakuria chakula
Kwa sababu anataka kukula chakula. Hataki chakula cha uzima, taka chakula cha kuharibika.
kenzi chakula cha uzima, ana mala chakula cha kunongeka.
Unakula siku moja kimeisha.
Unaria siku mwenga kizagoma.
Conference imetengenezwa siku 4,
Hii kitu kwa siku nne.
upatiwe mafundisho, ulishwe mkate wa uzima ambao hauwezi kuharibika.
Upewe mafundisho, uriswe mukahe wa uzima ambao kodi wakunongeka.
Nazungumza na mtu hapa siku ya leo ya kwamba Yesu anaeleza watu ya kwamba usitafute mkate wa kuharibika, tafuta nini?
Na nena na mutu siku ya leo ya kukala Yesu anaeleza watu ya kwamba usitafute mkate wa kunongeka, Tafuta noni?
Yesu, wewe unasema tutafute nini?
Yesu na mafuta noni?
Yesu akawajibu.
Yesu akajibu.
Yesu akawajibu, msitendee kazi chakula chenye kuharibika,
Yesu akajibu, musendere kazi chakula cha kunongeka,
bali chakula kidumusho hata milele,
bali chakula kidumucho hata milele, hata uzima wa milele, ambayo mwana wa Adamu andapa, kwa sababu
hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
iye darengizwa chapeo ni Baba, yani Mulungu.
Yesu akajibu akawaambia, Yesu akawajibu akawaambia,
Yesu akajibu akiambira,
hii ndiyo kazi ya Mungu, mumwamini yeye na yule aliyemtuma.
ndo kazi ya Mulungu, mwamini yeye na yeye alimuhuma.
Hebu sikiza hii.
Hebu sikiza akiambira unaenda ishara yani bai
Akawaambia, unafanya ishara gani basi ili tuione tukakuamini?
ili ufuyo nene.
Watu wanapenda kuona ishara.
Watu wanaanza kuona ishara badala ya chakuria.
Baada ya chakula, watu wengine wanaenda kanisani kwa ajili ya ishara.
Kuna watu wengine wameenda kanisani kwa sababu ya ishara.
Vitu hizi viwili, utaona kanisa limejaa, utafikiria ya kwamba wanamtafuta Mungu sana.
Vitu vivi vile ndona kanisa rifuli unafikiria kala mana mtafuta Mulungu jomi fuchedari yaho sikiza nombe na gasho na malano hizi ishara.
Ukienda pale, sikiza ni nini inagawa. Wanataka kuona ishara. Mchungaji amevaa suti imefika mpaka kwa miguu, akifanya hivi watu wanaanguka, akifanya vile watu wanaanguka, akichukua maji anawanyunyuzia.
We mtumishi avala suti izafika tako magoloni agenda vivyatu managba akenda vivyatu haya agenda mazi vivi haya wozakala mohe wozakala mohe.
Wewe umekuwa mimea, wewe umekuwa mimea. Watu wanapenda ishara, wanarauka.
Atu manahenza ishara mana rauka reha kala nahenza zo ishara kubagatu.
Kama hapa ningekuwa nafanya ishara kuangusha watu, ibada ya saa 1 ingekuwa imejaa,
We ibada ya sama ngekale zadzala ngekale zadzala atu mangekale sata kukelesi na kwambira ujere kuna tunge kama kelesi kurozuwani lakini vikara kwa sababu sinazo sarakasi kazi ha atu kameza kwambira ujere
ingekuwa imejaa. Watu wamekosa kwa kuketi. Na kuambia ukweli, tungekuwa na watu wamekaa kwa jua, lakini kwa sababu hizo sarakasi hazipo hapa, watu hawataki kuambiwa ukweli, wanataka sarakasi.
maana henza sarakasi ndio maana unaona
Ndio maanake unawaona wale wengine hawapo hapa, wengine.
ndio maana angine kama hoa zipigire makofi madzo zipigire makofi madzo.
Jipigie makofi mazuri, jipigie makofi mazuri. Wewe umetafuta mkate wa uzima, ndio maanake umefika mahali hapa.
Uwe uzatafuta mkae wa uzima ndio maana zafika hatua kuzire kwa sababu ya kusurutisha kuzire kwa sababu tuzambira
Haujakuja kwa kusurutishwa, haujakuja kwa sababu uliambiwa, kwa sababu umekuja kwa sababu moyo wako unatamani kumjua Kristo.
uzire kwa sababu ya moyo wako unatamani ya kumanya Yesu.
Maandiko inaniambia Yesu akawaambia, tafuteni kichakula kidumusho kibebacho uzima wa milele.
Maandiko gananambira Yesu ananambia tafutani chakuri ya kidumusho kembecho kinabeba uzima wa milele.
Kumbe
Kumba
wale Wanaisraeli na wale waliopewa nyama na mikate walipewa chakula ambacho hakidumu,
ari ana Israeli nario marogerwa nyama na mikahe mapewa chakuri chimba shoko vidumu ndo mara zinanongeka zanelewa zanelewa ndio maana wore vinaharibika.
ndio maana zilikuwa zinaharibika. Unanielewa? Unanielewa? Chakula zilikuwa zinaharibika. Umeelewa vile Yesu amesema ya kwamba
Uzelewa rejesho ya neno ya kukala
tafuteni chakula ambacho hakiwezi kuharibika,
tafutani chakuri ambacho kakidima kunongeka
kwa sababu kile waliopewa Sinai hapa jangwani
kwa sababu kirori marucha pakro jangwani wore kinanongeka.
kilikuwa kinaharibika. Hebu nione ni wangapi tuko mahali pamoja.
Hebu lile fa twamwenga
Kile cha jangwani kilikuwa kinaharibika, lakini hiki Yesu anatoa kimebeba uzima wa milele, kimebeba uzima wa milele, kimebeba uzima wa milele.
kiro chakuri jangwani were kinanongeka lakini kiki Yesu chema cha kiza beba uzima wa milele kiza beba uzima wa milele kiza beba uzima wa milele.
Unapokula chakula hiki
Uzakona na chakuri ya kike unaishi milele.
unaishi milele. Hebu tuulize Yesu, hiki chakula ndio kipi?
Hebu fumuze Yesu kino chakuri kino ni hichi.
Hebu tumsikize Yesu.
Hebu ngoja fumsikize Yesu.
Yesu anasemaje?
Yesu anambaze Yesu anambaze
Yesu anasemaje? Mwana wa Adamu atawapa kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
mwana wa Adamu yani mwana wa Adamu andamupa iye mwenye ambaye wangizwa muhuri ni Baba maana yeye Mulungu.
Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mumwamini yeye aliyemtuma na yeye aliyetumwa.
Yesu akijibu akimwamba ndo kazi ya Mulungu mumwamini iye aremuuma na iye arehuma.
Hebu sikiza. Hebu sikiza.
Hebu sikiza, hebu sikiliza hebu sikiza ino, hebu nipa masikio Simaka unasoma Biblia kwa mwanangu.
Hebu sikiza hii. Hebu sikiza hii. Nipe masikio yako. Sijui kama unasoma Biblia yako pamoja nami. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mumwamini yeye.
Yesu akajibu akiambira, hii ndo kazi ya Mulungu, mumwamini iye.
Andalai jina kuamini, aliyetumwa na yeye.
Hebu piga mstari hili zinakuamini ariyehumani iye.
Wakamwambia, wewe unafanya ishara kwa mtu gani wewe?
Makimwambira, unaenda ishara kwa mtu hiye we uri mama ishara unaenda ishara kazi mpaka kwa Mafarisayo hao.
Walikuwa wanataka ishara. Wakamwambia, wewe unafanya ishara na kazi hizi kutoka kwa nani? Mafarisayo hao. Hebu sikiza kwa makini.
Hebu sikiza,
Wewe unafanya ishara gani basi ili tuione tukuamini?
unaenda ishara yani bai ili fuyone fukuamini.
Watu walitaka ishara.
Atu mamala ishara na kuria mikahe.
na kukula mikate. Oh. Kumbe mambo ya kula mikate na ishara haijaanza saa hii, ilikuweko mpaka wakati wa Yesu.
Kumbe mambo kakuria mikahe na ishara kaganza kasaye kakala hata wakati wa Yesu.
Yesu akasemaje?
Yesu ambazi rore swali rakanza swali rahiri
Hiyo ilikuwa ni swali la kwanza. Swali la pili, utatenda kazi gani wewe?
undahenda kazi yani we.
Kumbuka wale walikuwa na madevu,
Kumbuka riwore mana midzere mirevu afore ni atumia ore ni atumia dini mana dzona mafika mana muza Yesu maswali
alafu walikuwa wazee wa dini, wanaona walifika, wanamuuliza Yesu maswali. Wewe tuonyeshe ishara, ishara tumeziona, wewe tuonyeshe moja.
funyesa ishara ishara mzazo na funyesa mwenye namba ya hiri ino kazi uziendazo zino kazi uziendazo suziende fukwamini ende ishara.
Namba 2, hizi kazi unazofanya, hizi kazi unazofanya, si uzifanye basi tukuamini. Ifanye ishara. Sikiza Yesu vile aliwaambia.
Sikiza Yesu alijambira
Kama utasahau vitu vyote, usisahau aya hii.
kala ndasahau vitu zvoshisi lakini sisahau.
Sikiza Yesu mwenyewe akizungumza.
Sikiza Yesu mwenye akiamba sikiza
Sikiza kwa makini. Unatenda kazi gani? Kazi gani?
unaenda kazi yani
Wale wazee wakamwambia, baba zetu waliila mana
arwazema kiambira baba zakwe umari maana jangwani zahiri za vreri jindikwa
jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
wapa chakula cha mlunguni limari
Unaona wamemregesha wapi? Ile kitabu tumesoma katika Kutoka 16.
rokita azafuja kwenye kitabu kiro kumbola 16
Wanamwambia wale tulipewa chakula tena jangwani, wazee walitupa chakula, wewe utatupa nini wewe?
arero po chakuria kisha jangwani azema fupa chakuria we undafupani we wore ni madhabahu
Yaani ilikuwa ni madharau. Bwana Yesu asifiwe.
alikwe Yesu mpe jirani yo high five
Mpe jirani yako high five. Mwambie usiwe na madharau.
mwambie usikale na madharau
Mwambie usiwe na madharau.
usikale na madharau usidharau mutu.
Usidharau mtu. Kuna watu walitudharau.
Kuna watu mafudharau richana mbiro jeri furuyangira haha
Wacha niwaambie ukweli. Tulipoingia hapa walituona kwa gunia.
mafana urefu kwenye gunia funeka matenti ya magunia na makina na vibaya
Tunaweka tent ya gunia na wakazungumza vibaya. Wakasema mnaenda ile kanisa ya magunia
mnendero kanisa ya magunia
ambao hata wanakaa pale kwa gunia.
hata manakele saronye gunia
Hata wengine labda waliambiwa usiende hapo,
hata kuna ngine mambiro labda msende ha makifutarau lakini rero manaona noni manona noni
katudharau. Lakini leo wanaona nini? Wanaona nini? Nguvu za Mungu zinaonekana.
nguvu za Mulungu zinaonekana.
Ndio acha nikwambie rafiki yangu,
Ruchankwambire msenangu
kama hautawahi amini kile huwa ninakwambia,
kala kunda mini kiro chimbo chinakwambira
basi amini kile umeona,
amini kiro mboza chona
ya kwamba tunaabudu Mungu ambaye ako hai.
yokala funa abudu Mulungu abe ya hai.
Umenielewa?
Udzanelewa udzanelewa
Umenielewa? Kama hutaamini kile ninakwambia,
kala kunda mini kiro chimbo nakwambira be amini kiro mbo chona chona.
basi amini kile unachoona. Mama yangu huyu alikuja tulipokuwa kwa gunia,
Mama yuyu wakudza wakati fwenye gunia akinambira mtumishi na mala nihamia
akaniambia, mchungaji, mimi nataka kuhamia hapa. Hajahama kwa sababu ya kitu kingine.
kaza mwe kutsama kwa sababu ya kitu kingine anamba hahana neno na mala niriswa neno mimi kazirika akiona rogone
Kaniambia hapa mko na neno na nataka kulishwa neno. Hakuja akaona gunia, lakini mtu wa kuona vitu vya nje, mtu anaona vitu vya nje, ataona gunia, anakuangalia, anakudharau.
lakini ni mtu wako na mtu jakonza ni mtu anaona mtu jakonza andona gune anakulola anakudharau.
Ambia jirani yako usidharau mtu.
Umwambire jirani usidharau mutu iyo mutu anakusaidia macheroni iyo zemdharau vivirero ade makukusaidia machero.
Huyo mtu anaweza kusaidia kesho. Huyo umemdharau leo, unaweza akusaidie kesho. Usidharau mtu kwa sababu amekula sima na chumvi.
Usidharau mtu kwa sababu azare na mundu
Usidharau mtu kwa sababu amevaa viatu ambavyo havieleweki.
usidharau mtu kwa sababu azavala viroji mpaka bele wekeka
Usidharau mtu kwa sababu ya vile anavyokaa.
usidharau mtu kwa sababu ya viroji mpaka macheroye
Kesho yake yeye ndiye anaielewa.
iye ndanadzelewa iye ndana mai
Yeye ndiye anayoijua. Wale wazee walimdharau Yesu.
ari atume mara mdharau Yesu wana dimakukata miujiza ya ishara yana dimakuhenda wakitu chana dimakuhenda we atumia kapeti mafupa mikahe makifupa nyama wonda fupani.
Wewe unaweza fanya mjiza gani? Wewe ni ishara gani unaweza tenda? Wewe ni kitu gani utatenda wewe? Wazee wa zamani walitupatia mikate, wakatupa nyama. Wewe utatupa nini wewe? Hebu sikiza vile Yesu aliwaambia.
Hebu sikiza Yesu vero jambia sikiza hebo
Sikiza vile Yesu aliwaambia. Sikiza.
sikiliza.
Baba zetu walila mana jangwani.
Baba za kwa mana jangwani zavririjondekwa
kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale.
wapa chakula cha mulunguni ili marie
Hata wazee hawa walikuwa hawajasoma Biblia.
hata tumie na ure kama zamrukusha Biblia.
Wanafikiria Musa ndio aliwapa chakula.
Unafikiria ati Musa ndari hapa chakuri
Na Biblia imesema ni Mungu aliwapa.
na Biblia namba ni Mulungu ndari hapa.
Hebu sikiza.
Hebu sikiza,
Aliwapa chakula kile cha mbinguni.
wapa chakuri kiro cha mulunguni.
Aha, acha turudi nyuma kidogo.
Tuchafuye nyuma kidogo.
Unatenda kazi gani? Baba zetu walila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa.
Unaenda kazi yani baba za mana wapa chakula cha mulunguni ili mari.
Aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni.
Yesu akiambira, Yesu akiambira, aminini aminini ambira, si Musa ariye hapa chakula kirau cha mulunguni, bali baba wa kwangu mimi ndana hapa ninu chakula cha je kimbolacho mlunguni, kwa sababu chakula cha mlunguni ikirio kitimacho kumbola mlunguni wakupa ulimwengu mzima.
Kwa maana chakula cha mbinguni ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki.
Be makimwambia Bwana, siku zote sinakupa chakula kiki kiki,
Akamwambia basi kumbe kuna chakula kingine cha uhai kuliko kile cha Musa.
kumbe kuna chakula kingine cha uhai kuliko cha Musa.
Tena Yesu akawabadilisha akamwambia sio Musa alipeana chakula.
Kisha Yesu akabadilisha kamba kala si Musa ndari hapa chakula.
Umeona amesema ni nani alitoa?
Uzana ni hani?
Mko na Biblia marafiki zangu, mko na Biblia hapo? Yesu anaambia ni nani alitoa chakula?
Yesu anamba ni hani ramba chakula.
Ni nani aliyetoa chakula?
Ni hani ramba chakula.
Baba. Hata anasema baba yangu.
Baba yangu, yani baba wa kwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Aliko Yesu.
Ninataka ukue
Nina malokule
kutoka kiwango cha kumuita Baba Mungu na umuite Baba Abba.
kikumbola kiki kiwango cha kumwiha baba Mulungu nomwihe baba Abba.
Nazungumza na mtu hapa asubuhi ya leo.
Na nena na mutu wa mazachagarero na malokule kumbola kwenye kiwango cha kumwiha Mulungu El Shaddai, Jehova Rafa, Jehova Nisi,
Nataka ukue kutoka kwa kiwango cha kumuita Mungu El Shaddai, Jehova Rapha, Jehova Nisi au na Adonai, Jehova Shama.
na Yusmani Adonai, Ay Jehova Sham.
Nataka ukue kutoka kwa hizo majina na muite kama baba yako.
Na malokule kumbola kwenye kago mazina, yani umwihe baba wa kwangu.
Yesu anawaambia baba yangu ndiye aliyewapa.
Yesu anaambia baba wa kwangu mimi ndiye ali hapa.
Jua babako.
Manya babayo, manya babayo, manya babayo anamanya kumboza none.
Jua babako. Jua babako. Anaweza toa nini? Bwana Yesu asifiwe.
Alipo Yesu
Baba yetu.
baba wa kwehu,
Si pesa zimetupatia hapa.
si pesa zilizofupa ha,
Si pesa zimetupatia hapa.
si pesa zilizofupa ha,
Si kwa sababu tuko na pesa wengi hapa ndio tumepata hapa.
eti si kwa sababu funa pesa nji kama ndimfuha.
Baba yetu ndiye ametupa.
Baba wa kwehu ndiye azefupa.
Sijui kama unanielewa ni nini nazungumzia.
Simanya kalona nelewa.
Hapa tumepewa na Baba bure.
Ah, futapewa ni baba bure.
Alituambia tukiwa kule tulikokuwa,
Wafambira kuria furiko kala.
wale ambao tulikuwa nao wakati wao wanaelewa
Ario furiko kala na wakati wa kuria manelewa.
ya kwamba Mungu alituambia ni kweli mimi nitawapa, na ni kweli ametupa.
Ya kukala Bwana wamba nijeri mimi nindapa na nijeri wafupa.
Baba yetu habahatishi.
Baba wako ukabahatisha.
Kaa hapa tu, nitakuwekea screen hapa ya kusoma Biblia
Wewe ukila si hatu. Ndakupa kilolo cha kusomera Biblia vivi karibuni, kwa sababu funelewa baba wakweho.
hivi karibuni, kwa sababu tunaelewa baba yetu. Hata umeme ikikosa ni sawa tu, tunaelewa baba yetu.
Hata ngikosa, hata ngikosa sala funelewa baba adi makufupa noni.
Tunaelewa baba yetu. Anaweza tupa nini? Piga Yesu makofi mazuri.
Mpigire Yesu makofi mazi.
Je, wewe unajua baba yako anaweza kupa nini?
Je, wewe unamanya baba yo andi makukupa noni?
Unajua baba yako ana uwezo?
Unamanya baba yo anodime.
Yesu akawatoa katika kiwango
Yesu akiamboza katika kile kiwango cha mababa.
cha mababa. Watu wamezoea kusema baba wetu wa kiroho.
Atumazazoera baba wako wa kiroho
Hao walikuwa na kasumba eti baba zetu ndio walitupatia.
aora manakasumba eti baba za kwetu ndo marofupa.
Yesu anawaambia hata hiyo mababa yenu sio hiyo hiyo hapa.
Yesu anaambira ate baba wako nusiari hapa.
Kwani hauna Biblia ukajisomea?
Kwani kuna Biblia huko kalishomera?
Si baba zenu waliwapatia, ni baba yangu.
Si baba za kwenu wao, ni baba wa kwangu, ni baba wa kwangu.
Ni baba yangu. Haleluya.
Alipo Yesu.
Chochote Mungu anakufanyia maishani,
Chochote chenye Mulungu anakuendera maishani.
usije kaniinua mimi kama mchungaji.
Usizoka neno la mimi here mtumishi.
Ati mimi ulikuja hapa ndio ukapona.
Eti wakudza kwa sababu ati ndo
Ukakuja ndio hapa eti Mungu mambo ikakuendea sawa.
eti ukidza ndo mambo gakwendera sawa.
Usijawahi kuniinua mimi.
We usiwahi kuninula mimi.
Inua Baba yako wa mbinguni.
Munule baba yo aredzulu mulunguni.
Huyo ndiye amekupatia.
Iye ndaze kupa.
Mimi sitakangi mambo eti ni ushuhuda.
Mimi sasa mambo goshuhuda.
Kama wakati nilipoingia mahali hapa
Wakati enrongira tu
nilikuwa hivi na hivi, lakini mchungaji akaniombea, na aliponiombea, hiyo ni ujinga.
wore ni vivi na vivi. Lakini mtumishi aro ni voyera. Na ariho ni voyera. Huo ni ujinga.
Mimi sina kitu ya kukupatia.
Mimi sina kitu cha kukupa.
Baba yako wa mbinguni
Baba yo wa mulunguni ndiye ana udimi wa kukupa.
ndiye ana uwezo wa kukupa. Piga Yesu makofi mazuri.
Mpigire Yesu makofi mazo.
Piga Yesu makofi mazuri.
Mpigire Yesu makofi mazo.
Namalizia aya hii
Na marigizira ukurasa huu.
ili tuendelee kumalizia.
Ili fendere kumarigisa.
Tukimaliza aya hii utakuwa umepata ufunuo.
Kwigonya ukurasa huu. Ndakazapata ufunuo.
Yesu akamwambia, Baba yetu, Baba yangu, Baba yangu, amin amin nawaambieni, sio Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu.
Yesu akimwambia, Baba wa kwehu, Baba wa kwangu, Baba yangu. Aminini aminini nambira. Si Musa ari hapa chakurekero cha mulunguni, bali baba wa kwangu.
Ambia jirani yako, Baba yangu,
Mwambia jirani, baba wangu.
Baba yangu.
Baba wangu.
Patia haifai, mwambie Baba yangu.
Ma baba wangu.
Anawapa ninyi chakula cha kweli.
Anapa nini chakula cha jeri?
Oh, kama kuna chakula cha kweli, ina maana kile walipewa kilikuwa cha uongo.
Kala kuna chakula cha jeri, ina maana kiro cha kupora cholongo.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mpigire Yesu makofi mazo.
Kile walipewa katika Agano la Kale kilikuwa cha uongo.
Iroma robo katika ganara kapindi ore cha ulongo.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikwa Yesu.
Nimewaonyesha tofauti ya kivuli na hali halisi.
Nizanyesa kivuri na hali halisi.
Hebu tujue sasa chakula cha kweli ni gani.
Hebu ngoja furire chakula cha jerini hicho.
Maandiko inasema,
Maandiko ganamba.
kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima.
Kwa maana chakula cha mulungu ni kiri yao kitimacho kumbola mulunguni na kupa ulimwengu uzima.
Wokovu ni kuwa na uzima.
Wokovu ni kukala na uzima.
Nataka kutamatisha, lakini ninaomba Mungu anisaidie sana, kwa sababu mahali tunaelekea, na akusaidie sana, kwa sababu mahali tunaenda nataka upate ufunuo.
Na mala ni marigise. Lakini navo ya Mulungu anisaidie sana. Kwa sababu hatufunenda na kusaidie sana. Kwa sababu hatubofunenda na mala upate ufunuo.
Maandiko inasema, basi wakamwambia, tupeni siku zote chakula hiki.
Maandiko ganamba be akiambira fupe chakula cho siku zote chakula kiki.
Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yesu akiambira, mimi ndimi chakula cha uzima.
Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Iya za kwangu kandaona nzala kamare. Na yeye mwembana niamini mimi kandaona kiu kamare.
Lakini naliwaambia ya kwamba mumeniona wala hamuamini.
Lakini ninaambira ya kukala muzanona, lakini kamwamini.
Wote anipao Baba, wote anipao Baba, wote anipao Baba, wote anipao Baba.
Osi manipao baba, wose anipao baba, wose anipao baba, wose anipao baba, alikwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu
Wose anipao baba manda kuza kwangu, wala yeyose aze kwangu
sitamtupa nje kamwe.
sindamutsuha konze kamwe, kwa sababu
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niwafanye mapenzi yangu, bali mapenzi ya Baba.
mino sitimire kumbola mulunguni ili nahe mapenzi ga kwangu, bali mapenzi ga baba,
Wala mapenzi ya Baba, wala mapenzi yake aliyenipeleka.
bali mapenzi ga baba, wala mapenzi ga kwakwe arigonirika,
Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho.
na mapenzi ga kwakwe garigonirika ni gaga kukala katika osi arionipa nisimungamize hata mumwenga, bali nimufufule siku ya mwisho, kwa sababu mapenzi ga baba ni gaga ya kukala kila mtazamaye mwana na kumwamini
Kwa kuwa mapenzi ya Baba ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye, awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku za mwisho.
iye akale na uzima wa milele, nami ndamfufula siku za mwisho.
Yesu ukisoma pale chini
Yani ukisoma rotini
mstari wa 42, 3 na 5,
mstari wa 43 waambira,
aliwaambia, mimi ndio mkate wa uzima.
mimi ndimi mkai wa uzima,
Mimi ndio mkate wa uzima.
mimi ndimi mkai wa uzima.
Kumbe jamani, Ile mikate ilishuka asubuhi katika Agano la Kale, ikashuka kama umande.
Kumbe jameni, iro mikahe tima madzacha katika agano ra kapindi atima iri kwamba ni umande madzacha kalori za vugulwa wero ni miaruhe.
Asubuhi ikawa imefunguliwa, ikawa nyeupe. Wanaisraeli wakaanza kula.
Ana Israeli makanza kore wero ni mfano
Kumbe ilikuwa ni mfano wa kufuja kwa Yesu, wa kuja kwa Yesu, kwa sababu alishuka kutoka mbinguni.
kwa kufuka kwa Yesu, kwa kuza kwa Yesu, kwa sababu watima kumbula Mulungu.
Ile mikate ilikuwa inaachilia, ama Yesu alinena na wao ya kwamba nyinyi mnataka mikate ya tumbo, lakini kuna siku zinakuja mimi nitawateremshia mkate halisi ambaye ni Kristo, ambaye ni mwana, amebeba uzima wa milele.
Iriyo mikahe warena richira, ama Yesu wanena nao yakukala ni mna malamika ya nini, lakini kuna siku zinaza mimi ndatimishira mkahe halisi ambaye ni Yesu, ambaye ni mwana, abeba uzima wa milele.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mpigire Yesu makofi madzo.
Je, kuna kitu umepata?
Je, hana kitu zapata?
Naona Lydia anaendelea kusoma, anacheka.
Naona hana Linda anaendelea kusoma. Tseka.
Hebu tusomee, umecheka kwa nini?
Uzatseka kwa noni?
Kuna kitu pale walikuwa wanang'ang'ana. Hebu tusomee.
Hana kitu ore manang'ang'ana, hebu hashome.
Verse 48.
Inasemaje?
Wacha nianze na verse 47. I tell you the truth.
Ninawaambia ukweli,
Ninaambira ujeri.
Whoever believes
yeyote aniaminie
Yeyote aniaminiye
has eternal life.
ako na uzima wa milele.
ana uzima wa milele.
I am the bread that gives life.
I am the bread, mimi ni mkate utoao uhai.
Mimi ndo mukahe nimbo za uzima.
Your ancestors ate the manna in the desert,
Wale majamaa walikula mana katika jangwani,
Ara jamaa maria mana katika jangwani,
but still they died.
lakini walikufa.
lakini mafa.
Here is the bread that comes down.
Huu ndio mkate umetoka juu.
Undo mukahe urombola dzulu.
Anyone who eats this bread,
Yeyote akulaye mkate huu,
Iye yosere mkahe huu.
I am the living bread
mimi ni mkate wa uzima.
Mimi mkahe wa uzima.
that came down from heaven.
Huo mkate uliotoka juu kaja chini.
Omukahe urombola dzulu kizaotsi.
Anyone who eats this bread
Yeyote anayekula mkate huu
Yoyo sambana mkahe huu.
will live forever.
will live what?
Will live forever.
Huwa mnasikia nikiambia mtu uishi milele.
Unamanya kala uri nikiambira mutu kala uishi kare na kare.
Sasa umeelewa maana yake? Umeelewa maana yake? Ukila mkate huu utaishi milele.
Ukire mkahe huu undaishi kare na kare.
Alafu
This bread is my flesh.
this bread is what?
My flesh.
This bread is what?
My flesh. Which I will give up so that the world may have life.
Ule nitakaotoa ili dunia iweze kuwa na uhai ama uzima.
Rendo yomboza ili dunia kala na uzima mimi.
Then the Jewish began to argue among themselves,
Wakaanza kuulizana, huu bwana amekuja sana.
Makianza kuzana no jamaa wazira sana.
Wakaulizana nini?
saying, "How can this man give us this flesh to eat?"
Wakasema, huyu jamaa anaweza tubaje mwili wake tule?
Uno jamaa dwa kufupa na mwiri wefurie.
Jesus said,
Yesu akawaambia,
Yesu akiambira,
"I tell you the truth,
ninawaambia ukweli,
ninaambira ujeri.
you must eat the flesh of the Son of Man
ni lazima mule mwili
Ni lazima murie mwiri wa mwana wa Adamu
wa mwana wa Adamu.
and drink his blood.
Na munywe damu yake,
na muno damu ya kwakwe,
Otherwise,
ama la sivyo
la sejo
you won't have real life in you."
hamutawahi kuwa na uzima wa milele ambao ni kamili.
kamda waikukala na uzima wa milele.
Wanafunzi na wao wakakuja kwao. Pale chini aliangalia wanafunzi tena, akawaambia, na nyinyi mnataka kupotea? Pigia Yesu makofi mazuri. Ule mkate ulioachiliwa katika Agano la Kale
Uria mkahe urorichirwa katika gano ra kapeni
ulikuwa unaachilia kushuka kwa Yesu katika njia ya mwili na kuvaa mwili ili tumkule Kristo kwa njia ya kuamini ili tupokee uzima wa milele.
wona richirwa kutima kwa Yesu katika ngira ya mwiri na kuvala mwiri ili fumurie Yesu kwa ngira ya kumwamini ili fokere uzima wa milele.
Wapendwa, wakati tumesoma kitabu cha Exodus 12,
Ahenzwa, wakati fuza shoma kitabu cha Kumbola 12, maandiko ganamba
maandiko imesema mutatoa Pasaka hii siku zote, mtakuwa mnachinja.
munaboza Pasaka isiku zose mndakala mnatsenza.
Ndio utapata kanisa ambazo hazina ufunuo wa Kristo huwa wanakula Pasaka, wana mkate na damu.
Ndo mundapata kanisa zimbozo kazi na ufunuo wa Yesu nugala manare Pasaka mikahe na damu,
Ushawahi enda kanisa ukaona wana mkate bofro alafu wako na damu?
mkahe na damu.
Ushawahi pata? Ni kukosa kuelewa ufunuo.
Kuroni kukosa kuelewa ufunuo.
Hiyo ilikuwa iliisha.
Gago gagoma.
Yesu amesema mimi ndio mkate.
Yesu anamba mimi ndimi mkahe.
Kama hatujasoma na nyinyi hapa?
Ama kafuza shoma hana.
Maandiko imesema mimi ndio mkate wa uzima.
Maandiko gadza kala mimi ndimi mkahe wa uzima.
Anilaye mimi ale mwili wangu hatawahi ona njaa tena wala kiu tena.
Aniria mimi ari mwiri wa kwangu kanda ona nzala keheri wala kihu keheri.
Kumbuka, njaa na kiu inamaanisha damu ya Yesu na mkate na divai
Kumbuka zana kihu na maana damu ya Yesu, mkahe na divai
ilikuwa inaachilia mkate wa mwili wa Yesu, na divai ilikuwa inaachilia damu ya Yesu.
warona chira mkahe wa mwiri wa Yesu na divai warona chira damu ya Yesu.
Umeelewa sasa? Ndio sasa wakawa wanaambiwa mtakula hivi mkikumbuka sikukuu ya Pasaka.
Ndore makira vijo ore manambiro kala mtakumbuka sikukuu ya Pasaka.
Kwetu kwa watoto ambao wamemwamini Yesu, hatungojei mpaka Pasaka tunywe damu na mkate.
Kwa hiyo kwa mama zemamini Yesu kafungoje mpaka Pasaka funwe damu na mkate.
Watu wengi siku ya leo, watu wengi siku ya leo wamepewa mkate ya kuonekana na wengine wakapewa juisi ili wale wakumbuke Yesu.
Atuanji siku ya rero. Atuanji siku ya rero. Mazapewa mkahe wa kuonekana. Na wengine mazapewa majuisi ili mare mamkumbuke Yesu.
Si makosa na si dhambi, lakini ni kukosa kuelewa ya kwamba Yesu alipokuja tunakula mwili wake kwa njia ya imani.
Si makosa na si dhambi, lakini kukosa kuelewa yakala Yesu arihokudza funare mwiri wa kwakwe kwa ngira ya imani.
Sema imani.
Amba imani, amba imani.
Sema imani. Tunakunywa damu ya Yesu kwa njia ya imani.
Funanwa damu ya Yesu kwa ngira ya imani, kwa ngira ya imani, si kwa ngira ya kuria mkahe.
Kwa njia ya imani. Si kwa njia ya kukula mkate. Hebu tuongee ukweli hapa.
Hebu funeno jeria wakudzigura mkahe kwa kwako ndefuneno jeria.
Wewe ujinunuliage mkate kwako? Tuongee ukweli hapa jamani. Hebu acha niongee na rafiki yangu hapa.
Hebu ngojana na msenangu
Wewe una uwezo wa kujinunulia mkate?
unodima wakudzigura mkahe
Una uwezo wa kununua nini hizo wanahitaji juice?
kuna udima wakugula we juice.
Wewe unafikiria juice ni damu ya Yesu?
Unafikiri juice ni damu ya Yesu?
Nikiwanunulia juice hapa ni damu ya Yesu?
Nikiagura juice hana damu ya Yesu.
Sijasema ni makosa kula,
Si zamba ni makosa kuria,
lakini tunataka tufafanue ili tusitembee tena katika ignorance, katika kutokujua.
lakini namala fafanue ili funende nende kuria hu kusokumanya.
Mkiniambia mnataka niwape mikate na damu
Mkinambira kala mama nape mikahe na damu here mtumishi wa kwenu
kama mchungaji wenu, nitawanunulia hizo vichupa na divai niwaletee.
nindagura vitupa na divai narehere, lakini nakwambia ujeri, amini amini nakwambira, ndani ya mkahe wa boflo,
Lakini nakwambia ukweli, amin amin nakwambia, ndani ya mkate wa boflo, ndani ya juisi ambayo imetengenezwa hapa duniani, zina uhai wowote.
ndani ya juisi ambazo zitengenezwa hapa duniani na uhai wose, ndani ya Yesu ndo kuna uhai.
Ndani ya Kristo ndiko kuna uhai. Anasema ukinila mwili wangu utakuwa na uzima wa milele.
Anamba ukinena na mwili kwangu undakala na uzima wa milele.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mpigire Yesu makofi madzo.
Nataka nisome aya moja ya mwisho.
Mala kushome aya mwenga ya mwisho.
Kitabu cha Petero wa kwanza 1:19 mpaka 22.
Kitabu cha Petero wa kwanza mwenga 19 mpaka 22.
Kitabu cha Petero wa kwanza 1:19 mpaka 23.
Mwenga Petero wa kwanza mwenga 19 mpaka 20.
Bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiyekuwa na ila, asiyekuwa na mawaa,
Bali kwa damu ya dhamani heri ya mwana wa kondoo asekala na ila asekala na mawaa,
yaani ya Kristo, naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya ulimwengu, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao
yani ga Kristo, naye azamanyikana jeri tangu kapindi kabla keze kwa misingi ya ulimwengu, lakini wagunulwa mwisho wa kapindi kwa ajili ya kwenu, ambao kwa iye
kwa yeye mumekuwa wenye kuamini Mungu aliyemfufua Katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini yenu liwe kwa Mungu, si kwa mikate hii tunayokula hapa ama juisi ya kawaida, kuiwe kwa Mungu.
mzakalenye kuamini Mulungu Aliyemfufula katika wafu, akimpa utukufu, hata imani ya kwenu na tumaini ya kwenu rikale kwa Mulungu, si kwa mikahe imbo funarya ama juisi ya kawaida, ikale kwa Mulungu.
Mukiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kuifikia upendano wa Mungu, udugu usio na urafiki, usio na unafiki.
Mukigonya kudzitakasa roho za kwenu kwa kutii hata kuifikira muhenzano wa Mulungu, undugu usoka na urafiki, usoka na unafiki.
Basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima
Zitahidini kuhenzana kwenye moyo, kwa kukala mudzazhalwa mara ya hiri, si kwa mbeyu inongekayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mulungu lenye uzima udumuo hata milele.
udumuo hata milele. Piga Yesu makofi mazuri.
Pigira Yesu makofi mazuri.
Wewe hauitwi mwenye dhambi.
Uwe kuifwa mwenye dhambi.
Ulipookoka ulizaliwa mara ya pili katika dhabihu ya Kristo, unaitwa mtakatifu.
Uriokoka wazhalwa mara ya hiri katika dhabihu ya Kristo, Unaifiwa mtakatifu.
Maandiko inasema umeoshwa, ukatakaswa kwa damu ya Kristo.
Maandiko ganamba udzageswa, udzatakaswa Kwa damu ya Yesu Masihi.
Utasemaje wewe ni mwenye dhambi tena?
Undambadzo mwenye dhambi kehe?
Na Yesu amekuosha, akakutakasa, akakuinua, akakupa nguvu.
Na Yesu akugesa, akikutakasa, akikunula, akikupa nguvu.
Unataka kusema Yesu alidanganya?
Unamala wambe Jesu wakenga?
Maandiko inasema tumenunuliwa kwa damu ya Kristo, sio yenye kuharibika, bali idumuyo hata milele.
Maandiko ganamba fudzagulwa kwa damu ya Jesu, si yenye kunongeka, Bali yembe na dumu ta milele.
Mtu aseme amina.
Mtu ambe amina.
Wewe unaishi milele, si kwa sababu umekula mikate, si kwa sababu umekunywa damu, umekula hapa duniani, lakini kwa sababu umemwamini Kristo.
Uwe unaishi milele, si kwa sababu gale si kwa sababu tuzanwa damu, uzare duniani, Ni kwa sababu za mwamini Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Pigira Yesu makofi mazuri.
Sema mimi naamini Yesu.
Amba mimi namwamini Yesu.
Sema mimi naamini Yesu.
Amba mimi namwamini Yesu.
Sema kwa sauti, mimi naamini Yesu.
Amba kwa sauti, mimi namwamini Yesu.
Sema mimi naamini Yesu.
Amba mimi namwamini Yesu.
Mimi nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa kifo cha Yesu ameniosha, kwa kifo cha Yesu ameniokoa, kwa damu yake mimi ni mtakatifu wa Mungu.
Mimi ndzazhalwa kwa mbeyu isiyonongeka, kwa kifo cha Yesu adzanigesa, kwa kifo cha Yesu adzaniokola, kwa damu ya kwakwe mimi ni mtakatifu wa Mulungu.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mpigire Yesu makofi mazuri.
Watu wa Agano la Kale hawakuwa na huo ufunuo,
Atu Agano ra Kale were k'amana wo ufunuo,
walitembea katika kivuli.
manenda katika vivuli.
Unajua kivuli hakionekanangi vizuri.
Unamanya kivurivuri kakionekana tu.
Wewe ushawahi ona kikionekana vizuri?
Wewe wona kivuli kikionekana tu.
Juzi nilikuwa nafundisha kwa Facebook.
Zuzuri nafundisha kwenye kama Facebook.
Nikasimama mahali nikapiga picha kivuli changu.
Nikima hatu nikipiga picha kwa kivuli cha kwangu.
Nikaweka kwa Facebook nikawauliza huyo ni nani?
Nikia kwa Facebook nikamba yeni hane.
Nikawaambia mkijua huyo ni nani,
Mkimanya kala yeni hane, ndaboza zawadi.
nitatoa zawadi. Wale wako sharp walijua ni mimi.
Arobo masharp Mamanya kala ni mimi.
Kivuli hakina picha halisi.
Kivuri Kakina picha halisi.
So ile kitu kilifanya wazungumziwe kwa njia ya mikate.
Ngiro ngiro henda paka maneno kangra mikahe.
Na walikuwa wanaona ikishuka.
Na wore manone na tema.
Kwa sababu hawakuwa na nguvu ya kuelewa ufunuo wa Roho.
Were kama na nguvu ya kuelewa ufunuo.
Ninapotamatisha, ninapotamatisha, nataka unielewe.
Na ugovu zehogo kala nagonya, Namala unielewe.
Agano la Kale, Agano la Kale, Hebu kila mtu anipe masikio yake namaliza.
Agano ra Kale, Agano ra Kapindi. Hebu kila mtu anipe masikio gena Agano ra Kapindi
Agano la Kale lilianzia kutoka Musa pale katika Sinai.
raanza kwanzira Musa Haria Sinai,
Wale watu wote waliishi katika karne ya Agano la Kale, 42 generations, Wale walioishi katika nyakati zile, watu wale walikuwa hawajaokoka, walikuwa wanafundishwa kwa vivuli, kwa sababu mwanadamu alifanya dhambi, akaingia kwenye dhambi, Roho wa Mungu akatoka ndani yake, uzima ukaondoka, akaingia katika giza.
aria tosini maishi katika ziro karne katika Agano ra Kale, yani 42. Ario maraishi katika nyakati ziriao, atwarore kama zambwe kuokoka, wale manafundishwa kwenye vivuli, kwa sababu mwanadamu waenda dhambi, akiingira kwenye dhambi, Roho wa Mulungu akimbola ndani ya kwake, uzima ukiuka, Akiingira kwenye giza.
Kila mwanadamu angeelewa wakati huo, ilikuwa tu ni kivuli, kitu cha kuguza cha kuona.
Kila mwanadamu angelewa wakati huo, wore tu ni kivuli, Kitu cha kuguta, cha kuona.
Na ndio maanake Mungu akazungumza na wao kwa njia ya vivuli.
Ndo maana Mulungu akinena nao kwa ngira vivuli.
Sijui kama umenielewa mpaka hapo.
Simeko zanelewa kufikira.
Umenielewa mpaka hapo?
Simeko zanelewa kweli fikira.
Umenielewa mpaka hapo?
Zanelewa.
So, namaanisha ya kwamba huyo mtu wa Agano la Kale alizungumziwa kwa madhabahu ya kukanyaga.
Kwa vizho namaanisha kukala iye mutu wagano rakapindi wanenwa kwenye kaga madhabahu kujokwa.
Huyo mtu wa Agano la Kale alizungumziwa kwa kuni za kuonekana.
Iye mtu wagano rakapindi wanenwa kwa kuni za kuonekana.
Huyo mtu wa kale alikuwa anazungumziwa kwa dhabihu ya kondoo ya kuonekana.
Iye mtu wakapindi were ananenwa kwa dhabihu ya gonzo la kuonekana.
Huyo mtu wa kale angejiunganisha na madhabahu ya kuonekana kwa njia ya sadaka ya kondoo.
Iye mtu wakapindi angeziunganisha na madhabahu ya kuonekana kwa ngira ya sadaka ya gonzo.
Siku ya leo hatujiunganishi na madhabahu.
Siku ya leo kafudziunganisha na madhabahu, etidziunganisha na kaga madhabahu.
Eti jiunganishe na madhabahu haya. Hiyo ni wizi kanisani.
Uone wivi kanisani eti mnadziunganisha na madhabahu gaga.
Ati unataka kujiunganisha na madhabahu haya. Sikiza na unisikize vizuri.
Sikiza voyo nisikizeto hebu hega sikiro totototo.
Tega sikio lako vizuri. Hii si madhabahu.
Isi madhabahu hani ni hatu hakuimira, yani hakushoga ili atware makizafika ili maonekane.
Hii ni stage ya kukanyanga ili watu wafupi wakija hapa waonekane. Mungu hakai hapa.
Mulungu kakala haha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mpigire Yesu makofi madzo.
Lakini katika Agano la Kale walikuwa wanajiunganisha madhabahu kwa njia ya sadaka.
Lakini katika agano ra kapindi were manaunganisha madhabahu ga sadaka.
Ukisikia mtu anakuambia ujiunganishe na madhabahu,
Ukisikira mtu anaziunganisha na madhabahu
ni wizi.
ni wivi.
Toroka. Toroka.
Chimbira.
Sijui kama umenielewa.
Simaka uzanaelewa.
Toroka. Hapo kuna ujanja.
Chimbira. Haha na ujanja ha.
Huo uliisha
Uo wagoma na kufa kwa Yesu.
na kufa kwa Yesu. Sikiza sasa.
Sikiza vikara.
Hao watu walizungumziwa na hizo vitu.
Atu manenwa kwa visho vitu.
Kwa Kiingereza tunaita types ama mifano.
Kwa Kizungu
Types, mifano, shadows, kivuli.
mfano kivuri, hiyo ndo mandelewa.
Hizo ndizo wangeelewa. Wakapewa sheria ya kuweza kugovern mtu wa kuonekana,
Makipewa sheria. Makipewa sheria
ya kuelekeza mtu wa kuonekana.
ya kumwerekeza mtu wa kuonekana.
Ndio maanake wakapewa sheria, wakafundishwa na vivuli na mifano, sababu walikuwa wako na giza ndani ya mioyo yao.
Ndo maana makigerwa sheria. Makipewa vivuri na misho. Kwa sababu ore managiza ndani ya mioyo yao.
Yesu, songa kidogo. Yesu alipokufa msalabani, karne hiyo iliisha.
Yesu arofaro msalabani. Karne hiyo ya goma.
Sijui kama tuko pamoja. Karne hiyo iliisha.
Makafa. Karne hiyo ya goma.
So Yesu alipoinuliwa msalabani, Yesu akazikwa, Yesu akafufuka.
Kwa Yesu aronulwa msalabani. Yesu azikwa. Yesu akifufuka.
Alipofufuka
Arofufuka Yesu.
Yesu, siku ya tatu tukaingia katika agano lingine linaitwa agano jipya, agano la Roho.
Arofufuka Yesu. Siku ya haho tukiingira katika agano lingine. Unaitwa agano risha, agano ra rohoni.
Wale wanaoamini hawategemei vitu za kuona, wanaamini na kupokea kwa njia ya Roho.
Arobo manamini kama tegemea vitu vya kuona. Manaamini na kokera kwangira ya roho.
Ndio maanake Petero akawaita kiumbe kipya.
Ndo maana Petero ndo akiha kiumbe kisha.
Umeelewa? Ulisikiza mchungaji jana?
Wamsikiza mtumishi za
Alisema mtu ambaye ni kiumbe kipya hawezi kuwa na laana za mababu.
mtu mwembe ni kiumbe kisha kadima kukala na lana za matsawe.
Eti mimi siolewi, kwetu huwa hatuolewi, kuna sadaka ya mababu ilizikwa, kuna kwetu ndio maanake hatuolewi, hatuwezi peleka magari kwa sababu kwetu kuna sadaka zilizikwa,
Eti mimi sihalwa kwehonkala kafuhalwa kuna sadaka ni matsawe yazikwa ndo maana kweho mzini kafuhalwa kafudima kuhirika magari manake kweho kuna sadaka zazikwa zinahitaji kukomolewa.
zinahitaji kubomolewa na dhabihu.
Dhabihu
Hiyo dhabihu utapeleka na utabomoa siku zote.
hiyo dhabihu ndahirika nonda bomola bomola siku zose.
Kama Yesu hakubomoa, yani dhabihu yako ya pesa ndio itabomoa,
Kala Yesu kavomerera ino dhabihu yako kwa pesa ndo vomola vomola kaidi makuvomola.
haitawahi bomoa. Na ndio maanake kila wakati utauza hii, upeleke ikose kubomoka, uende ikose kubomoka.
Ndo maana kila wakati ndagutena ikose kuvomoka vizho vizho ikose kuvomoka kila mwaka unavomola.
Kila mwaka utakuwa unabomoa. Lakini unapomwamini Yesu, umekuwa kiumbe kipya cha roho, unapokea uzima wa milele.
Lakini kwa mwamini Yesu uzakala kiumbekisha cha roho, unahokera uzima wa milele.
Kuna mtu amenielewa asubuhi ya leo?
Ana mtu adzanelewa manza chagarero
Unapokea kuongozwa na Roho.
unahokera kuongozwa ni roho.
Kiumbe hiki cha Agano Jipya hakiongozwi na sheria, lakini kinaongozwa na Roho.
Kiumbe kiki cha agano risha kakilongozwa ni sheria, kinalongozwa ni roho.
Hata kutoa, hata kuworship, hata kufanya jambo lolote, linaongozwa na Roho.
Hata kumboza, hata kwenda jambo lolote naongozwa ni Roho.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mpigire Yesu makofi mazo.
Wapendwa,
Ahenzwa,
mimi najitolea sana kuwafundisha
mimi nadzimbosera sana kuwafundisha
kwa sababu hiyo ndio kazi iliyonileta hapa Kilifi.
kwa sababu ndo kazi ronre Kilifi.
Singependa kuulizwa wewe mbona hukuwaielewa.
Senzi kuzo kwano ni wewe kuza waikuelewa.
Utanitia moyo sana,
Unaningiza moyo sana, sikukusurutisha, sunirehere sadaka ile ndime kukuvoyera.
si kwa kukusurutisha, si uniletee sadaka eti nikuweze kukuombea. Utanitia moyo sana wakati utakuja na kalamu na karatasi na Biblia yako uandike zile vitu ninakufundisha, kwa sababu ukifanya hivyo, ninajua ninalea mtu ambaye nikienda kesho mahali pengine, huyo mtu ataweza kufundisha.
Undaningiza moyo sana wakati undaza na kalamu na karatasi na Biblia kwako ndike ro vitu nakufundisha, kwa sababu ukienda vizho nina mainarera mutu mbenda kwendatu iye mutu andadima kufundisha.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Pigire Yesu makofi baba.
Utanitia moyo sana, kwa sababu hiyo ndio dhabihu ya kweli.
Undaningiza moyo sana kwa sababu hiyo ndio dhabihu ya jeri.
Umejitolea, ukija unakuja na kalamu na karatasi.
Udzadzimbozera ukizanza na kalamu na kitabu, tafuta ino zino diary, ndika ufundishe mwanzio.
Tafuta diary, andika, ufundishe mtu. Are we together here?
Zelewana, zelewana.
Umeelewa? So Pasaka maana yake ni kufa kwa Yesu, kuzikwa na kufufuka kwake.
Pasaka maana ni kufa kwa Yesu, kuzikwa na kufufuka.
Wakati Yesu alifufuka, wakati Yesu alifufuka, alimaliza vitu vyote vya sadaka ya ng'ondu, ngozi za masadaka ya wanyama.
Yesu alifufuka, wakati Yesu alifufuka wagonya vitu vyosini vya sadaka za ngozi, sadaka za nyama.
Na ndio maanake leo hatutoi.
Ndio maana rero kafumboza na kimboza kama refungura 10.
Na akatoa fungu la 10. We, umesikia vile nimesema?
We zasika zisho nena fungura 10 rauswa katika agano la kwanza,
Fungu la 10 liliondolewa katika agano la kwanza, katika lile lililokuwa katika agano la kwanza.
iroro kala kwa agano la kwanza.
Agano lilipobadilika, mambo yote yalibadilika.
Agano badilika, mambo gosi ngabadilika.
Je, huwa tunatoa?
Je, nikala funa mboza?
Si huwa tunatoa hapa kanisani?
Sikala funa mboza kanisani tu.
Si huwa tunatoa?
Sikala funa mboza.
Lakini si eti fungu la 10.
Lakini si fungura 10.
Tunatoa kulingana vile tunaongozwa na moyo.
Funa mboza kulingana na funa longoza kumro.
Kama kondoo iliondolewa, hautoi kondoo leo.
Kala gonzi rauswa kumboza gonzi rero.
Hata fungu la 10 liliondolewa.
Ata fungura 10 pera rauswa.
Si eti kondoo iliondolewa fungu likabaki.
Seri gonzi rauswa eti fungura kibaki.
Mchungaji wa kweli atakufundisha ukweli huo.
Mtumishi wa jere anafundisha ujeri huo.
Mchungaji mwizi atakwambia kondoo iliondoka lakini fungu lilibaki,
Mtumishi mwivi anakwambira gonzi rauka lakini fungura baki,
kwa sababu anataka kulisha tumbo.
kwa sababu mala risendani.
Kama wewe utabarikiwa na matirio ya kuonekana na usikie nimekufundisha vizuri na unataka kunishirikisha katika kile umepata, uko na uhuru wa kufanya hivyo, lakini si nikusurutisha ufanye hivyo.
Kala uonda barikiwa na zizi nguo za kubadilika na usikiliza kufundisha to na malonishirikisha katika una uhuru kwenda visho, lakini sikusurutisha tuende visho ayo indakala siku za moyo kwano nanenajo
Hiyo haitakuwa kutoa kwa moyo. Kwa nini ninaongea hivi? Ni vizuri tutofautishe agano la kale na agano la jipya.
ni vizo futofautisha agano ra kale na agano risha.
Jumapili ijayo tutakuwa tunaendelea kutoka hapo.
Jumapili zayo ndakala funendera kumbola ha
Nimeruka mafungu mengi kwa sababu time ilikuwa tu already, time zetu zimesonga sana.
Luka ni mafungu manji kwa sababu masaga kwe huwerega sangara jomo nikamua nikufundisha na gago machache.
Nikaamua nikufundisha na hayo machache. Usisahau kitu ya kwamba wewe unapomkula mwili wa Yesu unapokea uzima wa milele, unapokea utakatifu, unapokea ukuu wa Mungu, unapokea kutakaswa, unapokea utakatifu.
Usisahau kitu kukala uwe udzahoka unare mwili wa Yesu unahokera uzima wa milele, unahokera utakatifu, unahokera ukulu wa Mulungu, unahokera kutakaswa, unahokera utakatifu.
Hautalia tena Jehova El Shaddai, lakini utakuwa unaita Mungu Baba, Abba Father.
Kundara heri Jehova El Shaddai undakalneha Mulungu Baba, Baba, Baba.
Tusimame na miguu yetu.
Fuime kumaguluka kwenu.
Tusimame na miguu yetu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Inua sauti yako. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Okoa ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe ushindi wetu, neema na upendo.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yahweh.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe muujiza wetu, ni wewe, wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Abudu Yesu, inua mikono yako, kila mtu inua mikono. Wewe ni wewe Bwana, twende hivi. Wewe ni wewe Yahweh.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Yahweh, ni wewe. Inueni mikono yenu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe, ni wewe Yahweh.
Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Uliyetuokoa ni wewe Yahweh, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Inua mikono yako tunapoomba. Baba, katika jina la Yesu, asante, asante Daddy, asante. Yaani Daddy, unataka kusema umeweka uzima wako ndani yetu, jambo la maana. Natangaza asubuhi ya leo, uzima ulioko ndani yako, COVID haiwezi. Pigia Yesu makofi mazuri. Nimeangalia nikaona watu wengi wanaogopa sana, lakini nataka nikutie moyo. Mungu ameweka uzima wa milele ndani yako. Ina maana ya kwamba uzima ulioko ndani yako hata corona haiwezi kucolonize. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema, I cannot be coronarized. Sema kwa sauti, I cannot be coronarized.
Coronarized.
I cannot be coronarized.
I cannot be coronarized.
We kick out the spirit of corona in Kilifi in Jesus' name.
Amen.
We kick out the corona spirit in this area in the name of Jesus.
Amen.
Mtu yeyote ambaye amekuja hapa tunapulizia uzima wa Kristo ndani yake. Uzima huo ukatawale wiki hii katika jina la Yesu. Magonjwa hayana nguvu kwa maisha yako. Yesu amefufuka na ulifufuka pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mtawala. Sema mimi ni mtawala pamoja na Kristo.
Mimi ni mtawala.
Sema mimi ninatawala pamoja na Kristo.
Mimi ninatawala pamoja na Kristo.
Kristo hawezi kugonjeka. Sema Kristo hawezi kugonjeka.
Kristo hawezi kugonjeka.
Na mimi siwezi kugonjeka.
Na mimi siwezi kugonjeka.
Kristo ni mtakatifu.
Kristo ni mtakatifu.
Na mimi ni mtakatifu.
Na mimi ni mtakatifu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Asante Yesu.
Sema asante Yesu. Sema kwa sauti, asante Yesu.
Asante kwa kuniokoa, kwa
Kwa kuniokoa, kwa kunibariki, kwa kuniinua, kunipea utakatifu wako, upako wako, nguvu yako, mamlaka yako ziko ndani yangu.
kwa kuniinua, kunipea utakatifu, upako wako, nguvu yako, mamlaka yako Ziko ndani yangu.
Asante Yesu kwa mamlaka ulionipa.
Sema kwa mamlaka ulionipa.
Kwa mamlaka ulionipa.
Usifikirie mchungaji peke yake ndiye ana mamlaka. Sema kwa mamlaka ulionipa wewe Mungu.
Kwa mamlaka ulionipa.
Natangaza wiki hii nitatawala.
Natangaza wiki hii nitatawala.
Kwa biashara nitatawala.
Kwa biashara,
Kwa familia nitatawala.
kwa familia nitatawala.
Kwa kila jambo nitatawala.
Kwa kila jambo Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Oh.
Umeinuliwa katika enzi yako Baba, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa.
Umeinuliwa katika enzi yako Baba, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Oh, umeinuliwa katika enzi yako Baba, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Oh, umeinuliwa katika enzi yako Baba, umeinuliwa juu.
Piga makofi hivi. Umeinuliwa juu.
Oh, umeinuliwa katika enzi yako Baba, umeinuliwa juu.
Twende hivi. Umeinuliwa juu.
Oh, umeinuliwa katika upendo wako, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Oh, umeinuliwa katika neema zako, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Oh, umeinuliwa katika enzi yako Baba, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Baba, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Baba, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu sana.
Baba, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Baba, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Baba, umeinuliwa juu. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu sana. Umeinuliwa juu.
Baba, umeinuliwa juu.
Nataka kutuma ujumbe kupitia kwa mtandao. Kanisa lazima liamke. Kanisa limetekwa nyara kutoka kwa mabishop ambao wako juu. Sauti ya kanisa imedidimia. Sauti ya wanasayansi imeenda juu katika nchi ya Kenya. Nataka ujumbe huu umfikie kila bishop ya kwamba kanisa iinuke. Najua wengi walikula hongo, wakakula pesa, na ndio maanake sauti zao kama mabishop zilizimwa. Huu ni wakati wa kuinuka, sauti ya Kristo isikike. Viongozi ambao wanatuongoza wamekosa njia kwa sababu yetu kanisa, si kwa ajili yao. Wamekosa watu wa kuwaelekeza. Kanisa lazima liamke. Natangaza kupitia kwa mtandao huu, kama kanisa halitainuka, msilaumu serikali ya Kenya. Sauti lazima ya kanisa isikike. Tuache kuchukua hongo, tuache kuchukua na kuchukua wanasiasa kuwaweka kanisani na kutuweka kwa mfuko. Sisi tuinue sauti zetu zisikike, tuwe na umoja kama kanisa. Na naamini ya kwamba korona katika nchi ya Kenya itaondoka wakati sauti zetu zitainuka.
Amina.
Ni lazima tuinuke, ni lazima tuseme, na ni lazima president wetu ajue ya kwamba kuna watu wa Mungu wanaonena. Kuna watu wa Mungu ambao wamebaki katika nchi hii, wanazungumza, wanabeba uponyaji wa Kristo.
Yes.
Korona hazijaingia katika makanisa, iko katika viongozi kule juu, wamekaidi kazi ya Mungu, wamekaidi sauti ya Mungu. Hivyo basi natuma ujumbe huu uwafikie wote pamoja na president. Tunakupenda sana president, lakini sikiza kanisa, wacha kusikiza wanasayansi. Sikiza kanisa linasema nini.